Hapa nchini kumekuwa na gumzo sana hasa kwenye swala la MCSK, na wasanii wamekuwa wakisema wengine hawalipwi, wengine hawajalipwa pesa ya kutosha, wengine yao hawajapata kabisa. Labda Kaka Talanta, wewe uko registered member wa MCSK na labda pia mapato yako yakoje kwenye MCSK?
Mimi niko registered member wa MCSK, lakini hata mimi sijaridhika, hawafanyi poa. Yeah, pesa zetu wamekula sana. Yeah, na I think it's high time. Naona daktari anafanya pale, anajaribu ku work out things zirudi normal. Tukiwa Marwa Awards alikuja akatuhakikishia kila kitu itakuwa sawa. Bado tunangoja hiyo hela yetu.
Wewe ulipokea?
Alisema anaenda kuidistribute. Mi yangu haijanifikia, lakini I believe itafika.
Tangu kuwa registered ile pesa yako ambayo ushapata kwa pesa ngapi?
Umepata? Nilikuwa lini?
Sijui ni kama ni kidogo by the way, si sana.
Shilingi ngapi hivi?
So okay, labda sitaki kuquote ile exact amount, lakini haibambi, unajua haibambi kulingana na kazi yenye tunafanya. Kazi ya usanii ni ngumu sana. Yeah, na unapata kile kitu government wanakupea manze, unashindwa kwa nini airtime ama sana ni nini, lakini so tunawaambia tu wahakikishe tumepata haki yetu, kwa sababu si ndio tunatengeneza arts, na bila sisi MCSK pia haiko. Yeah, na tukigoma pia sijui wata nini wasanii gani, so they have to make sure tuko satisfied na ile haki yetu tumepata. I always do love songs, eh? Mi nafanya nyimbo za mapenzi. Any of my songs hazina mwenyewe, ni za mafans, ni mashabiki ndio wanaweza zitumia kwa any function. So I think being that it's a general song yenye na touch kila msee kimapenzi, so waliipenda na mi nashukuru.
Labda pia nikuulize tu sana muziki huo wa Ohangla, tukiangalia sasa hivi kumekuwa na wale wasanii ambao wanafanya secular ama tuseme tu Kiswahili music, wamekuwa complain kwamba show zao sometimes hazijai, lakini tukiangalia kwenye show za Ohangla zinajaa sana, na tunajua kwamba maybe inakuhusia somehow ni kama tribe moja, lakini bado zinajaa.
Nashukuru sana.
Labda siri ni gani ambayo mnaifanya kama wasanii wa Ohangla ambao hao wengine hawajaijua hiyo siri?
Actually, Ohangla is an international type of music. Yeah, sikufichi. Hakuna msanii atapull hiyo crowd. Ni sisi tu. So I think ni kama tuko hapa na tunasikiaga rumba. Mi nasikia Franco lakini hata sisikia anasema nini. Lakini napenda tu. So I think Ohangla ni kama rumba ya Kenya. Unaona? In fact si hata Kenya, East Africa.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao pia kama mimi ni presenter, so mashabiki na pia mimi mwenyewe kupitia uchunguzi wangu, Kaka Talanta alikuwa ni msanii wa gospel, labda kuliendaje hapo?
Aha, hakukwenda vibaya. Yeah, bado naamini Mungu, lakini pia kwa maisha kuna kutafuta, unajua. Mi I believe kanisani tunafanyia Mungu. So unajua kanisani nafaa uifanye for free, unajua. Lakini huku ni biashara. So mi niko biashara, Sunday niko kanisani. Aha.
Sisi ngoma zetu pia ni za mapenzi. Ukiwa pale kanisani unaweza ukaimba moja tu ya mapenzi pia ka pasa ka vibe na.
Umejua kuna ndoa. Ndoa ni mapenzi. Actually mapenzi ilifanyiwa nini na Mungu? Kiswahili ngumu. Lakini I believe mapenzi iliidhinishwa, ha? Na Mungu, si ndio? Yeah, so hata kanisani kuna wakati wa mapenzi. So kila kitu iko na wakati wake, kila mziki iko na function yake. Na so kama kukitokea kuna harusi pale, naimba mapenzi. Nimefanya harusi kadhaa sana. Ukisikia song yangu ya Teradalau ni harusi. Most of my songs ni love songs. So hata kanisani nikiruhusiwa, kwa nini? Kama kuna harusi pale mi naimba tu.
Na pia ningependa labda kukuuliza tu labda ukaribu wako na Prince Indah ukoje? Maanake inakuwa ni kama ni mtu ambaye uko na ukaribu naye sana tu, labda hapa ni urafiki, labda ni kazi, labda mnajuana kifamilia na kuaje?
Umepush sana Malaika Events.
No, ni msanii. So me I believe niko na uhusiano poa na wasanii wote. So mi napenda mtu anafanya kazi poa, kazi yake si mbaya. Kama tu wasanii wengine wanafanya kazi poa sasa. So mi utaniona kwa show za wasanii wengi, sio Prince peke yake. Yeah, so sina beef na msanii wote, kila mtu anafanya kitu yake. I believe kila mtu ni unique kivyake. Yeah, na I think hata yeye aliona uwezo wangu akaniweka Malaika Festival. Na mimi kama msanii na timu yangu ni kuhakikisha Malaika Festival pia imefanya poa. So that's why I also push it. Eh?
Tuambie tu kwa kifupi, labda huku bana umekujaje kufuata, labda kuna kitu umekifuata muhimu zaidi ama kuna kwendaje?
Hapa tuko na Mombasa tour yetu ya, na tuko na shows kadhaa zenye tumeandaa kwa ajili ya mafans wetu wa Mombasa. Aha, leo hii ni Friday, eh? Leo tutakuwa pale The Place, tutapiga mziki hapo from mapema tu sana, alafu kesho tutavuka feri tuende huko Diani Fopal pale Ukunda, alafu Sunday tutarudi Likoni. So pale Supersport, eh? So tuko hapa ku make sure mafans wetu wa Mombasa wametest ile experience ya Baby na.
Eh.
Aha.